Akipigana na roho ya Mungu dunia, wengine watashindwa, wataanguka kwenye dhambi, wala hawatainuka. Ndio utakuwa ni wakati huo. Lakini akasema kwamba lakini wale ambao majina yao yataonekana kitabu cha uzima, anasema ya kwamba wale ndio watakaokolewa, au ndio Mungu atakaowavika taji. Lakini haya maono Danieli aliyaona sio kwamba ya wakati walikuwa, Mungu alikuwa anaonyesha nyakati ambazo zinakuja. Bwana Yesu asaidie sana. Haya maisha ndiyo tunayoyaishi. Unabii Danieli aliyotabiri ndio huu umekwisha unaoanza kutimia sasa. Kwa nini alipoyaona akayahubiri? Sikiza alichomwambia hapa mstari wake wa 4. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno ya haya ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, maarifa yataongezeka. Maarifa mangapi yameongezeka sasa hivi? Dunia iko mwishoni. Maarifa yameongezeka kwa ajili ya kutengeneza vitu vya kuangusha watu wa Mungu. Maarifa yameongezeka kutengeneza silaha za kumwangamiza mwanadamu. Watu wamekuwa kama wanyama, watu wamekengeuka, Roho wa Mungu ametoka ndani ya watu. Wanadamu leo wako jangwani miaka 7 wakizania. Kwa sababu gani? Nebukadreza kilichomkuta akala majani miaka 7 jangwani ni kwamba alijiona hakuna Mungu, hakuna Mungu mwingine tena, bali yeye anaweza kufanya lolote. Tunaona dunia, wanadamu wale wanaona kwamba hakuna Mungu, wanaweza kujiendesha wao. Angalia dunia ilivyoharibika. Wameendelea kutengeneza silaha za kuona wao kwa wao, wanaendelea kutengeneza mavitu ya kuendelea kuwamaliza wao wao. Ndio maana kifo duniani kote kimetanda, ndio maana damu za watu zinamwagika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa ajili ya majira ya mwisho maarifa yataongezeka, na maarifa yataongezeka kwa kutengeneza vitu vya kuwaua, yataongezeka kwa ajili ya kuwatoa watu wa Mungu kwenye mfumo wa kweli. Ndio anasema kwamba kutakuwepo na ziki, kutakuwepo na shida kwa watu wa Mungu. Maana yake yale maarifa yataongezeka yatatumika kwa faida ya kuwaua kuana wanadamu kwa wanadamu, na yatatumika kwa ajili ya faida ya watu wa Mungu kuwatoa kwenye mfumo wa Mungu, kuwatoa kwenye agizo la kweli, kuwasahaulisha kana kwamba wao ni wasafiri. Wengi wamejisahau leo kama ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Bwana atusaidie sana. Wamejisahau kama ni wasafiri wa kwenda mbinguni, na kitu kilichowaua kiwatoa kwenye mfumo nini? Ni mafundisho. Kunako mafundisho ambayo nimekuja kuyaangalia, kwa sababu mimi nimekuwa mtu wa kufanya research sana. Ninaendelea kufanya research ili wakati nahubiri, nitahubiri kitu ambacho kimenyoka kwenye neno. Nimekutana na wachungaji wengi sana waliosomea kwenye Biblia. Asilimia kubwa mchungaji aliyesomea neno la Mungu aamini kwanza kurudi kwa Yesu mara pili. Aamini kana kwamba kuna unyakuo, asilimia kubwa. Kama wewe umekutana na watu wa aina hiyo na sio msomaji wa neno, si utaamini tu. Tunapokuhubiria hivi utasema tu hapana, sasa nimeambiwa hivi kwamba mimi nitakapoishia kufa kwangu ndio mwisho wangu wa dunia. Lakini maandiko ametabiri hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mstari wa 5 anasema kwamba ndipo mimi Danieli nikatazama, ni kiumbe wamesimama wengi, wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande huu. Wa pili, nisikilizeni sasa hapa, nikwambie kitu ambacho aliambiwa mtumishi wa Mungu Danieli. Aliambiwa yatie maneno. Nani aliyemwambia? Tuone sasa nani aliyemwambia yatie muhuri, kwa sababu wakati haya hata kuwepo sasa ni ya wakati wa mwisho ambao tuko nao sasa. Nitakwambia sasa aliposema, alipoyatia muhuri ni muda gani alikuja kufunguliwa, ni nani aliyekuja kufungua hicho kitabu tena, kwa sababu wakati umeisha. Sikiliza watu wa Mungu kwa makini. Hiki kitabu kilifungwa kwa sababu wakati wa kina Danieli ulikuwa wakati bado. Bwana Yesu usaidie sana. Viashirio unabii mwingi ulikuwa bado kipindi kile, ndio wakati wa kina Danieli wanatabiri nyakati za mwisho, wanapewa unabii, tabirini wakati wa mwisho. Haya muyaandike kwa kizazi ambacho kitakuwepo wakati huo nitakapokuwa nikirudi mara ya pili kuja kulichukua kanisa duniani. Na wakina Danieli walitamani sana, walitamani mno hizi nyakati wazione, walitamani mno. Huu wanabii waliosemeshwa na Mungu walitamani wauone kwa macho yao, lakini wewe hawakufanikiwa. Wewe utayaona. Na sasa hivi unaendelea kuyaona waliowatabiri wa Danieli kwa vinywa vyao, unayaona sasa. Kuna watu wengi wanatamani sana kuyaona, walitamani akina Danieli wayaone haya yatakuwa ni mambo ya namna gani. Wanasema, anaambiwa na Mungu kwamba yatakuwa ni ya ajabu, hayajaitokea toka misingi ya ulimwengu uumbwa. Sasa najiuliza, ingefaa ya baba ingekupendeza, ningetakiwa niyaone ni mambo ya namna gani? Kuna hatari kubwa mno, nitakuwa ni mambo ya kutisha. Lakini kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, itakuwa ni furaha kwako, itakuwa ni kicheko na kumshangilia Bwana wako. Kama ni mwabudu halisi, kama unamwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima Bwana atakuwa furaha, itakuwa furaha kwako.
Itakuwa ni kicheko kwako. Kwani tuungane tuendelee kuyasafisha matendo yetu na njia zetu zifanane na Kristo. Anasema ndipo mimi Danieli, mstari wa 5, nikatazama ni kiumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni wa mto upande huu na mmoja upande huu ukingoni mwa mto upande wa pili. Mstari wa 6, na mmoja akawauliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Yule waliokuwa katikati ya maji alikuwa ni Kristo. Anamwambia Danieli, yafunge maneno ya unabii huu, yafunge, yatie muhuri maneno ya unabii huu, maana yake bado ni ya wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni upi? Nataka nikueleweshe, tutakwenda sasa. Tutakwenda, tunaendelea. Anasema ndipo mstari wake wa 7 anasema hivi, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani. Ni Yesu Kristo amesimama katikati ya maji. Yeye anajitambulisha ni kama maji yaliyo hai, ana mamlaka na nguvu, ni Kristo. Huku yuko malaika upande huu na huku yuko malaika upande huu, lakini yeye yuko katikati ya maji. Anatoa sauti, anamwambia Danieli, yatie muhuri, yatie muhuri maandiko haya, unabii wa kitabu hiki, maana haya ni mambo ya nyakati za mwisho. Nami nilimsikia, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai. Nisikilizeni kwenye kuapa hapa kuna siri kubwa. Narudia hapa. Aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Mstari wa 8, nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Danieli anauliza, mstari wake wa 8, haya mambo yatakuwa lini? Endelea kushare na kutaputapu mteule. Mstari wa 9 sema, akasema, enenda zako e Danieli, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Akaambiwa, Danieli, nenda zako, umemaliza, nimekwambia, nimekupa, toa unabii. Haya mambo ili neno limefungwa, haya maneno yamefungwa, haya maneno yamedhibitiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Haya maneno yamedhibitiwa. Ameapa kwa yeye aliye hai, akaapa kwa yeye aliye hai, akayapa kwa yeye aliye hai, akasema na mtumishi wake, akasema yamefungwa, enenda zako Danieli. Mstari wake wa 9. Narudia. Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri, yametiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Mstari wa 10, wengi watajitakasa. Anasema, anazungumza kwa habari ya watu wa Mungu ambao ninawahubiria mahali hapa, ambao wameamua kusimama na kuelewa kwamba tuko katika majira yapi. Watasimama na kujitakasa. Kumbe ndio kinachotakiwa kifanyike nyakati hizi ambazo tunaziishi sasa. Watakatifu wataamka masikio yao, Roho Mtakatifu atawaambia wakati usio salama. Watajitakasa. Kama ujitakasi kwenye wakati huko katika hatari. Narudia mstari wa 10. Anasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yoyote, bali wao walio na hekima ndio watakaookolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Walio wabaya hawataelewa chochote, na walio wabaya wataendelea kutenda ubaya. Anasema walio wema, wenye akili, wenye hekima wataendelea kujitakasa, maana hao ndio watakaookolewa. Ni wapi wale ambao Bwana anahesabu kuwa kama kondoo wanaoisikia sauti ya mchungaji wao? Mchungaji wetu ni nani? Ni Yesu Kristo pekee. Tunamsikiaje kwa neno lake? Tunamsikiaje kwa ujumbe anayetuletea kila siku? Anasema ndipo tutakapong'ara kama jua, ndipo tutakapopokelewa kama wafalme, ndipo tutakapopokelewa na majeshi ya malaika, ndipo tutakapofurahi katika siku hiyo. Sikiliza, anaendelea kusema tena mstari wake wa 11. Na tangu wakati ule mambo, na tangu wakati huo ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa.
Itapata siku 1220. Heri wamngojeaye na kusikiliza siku hizo. Narudia mstari wa 12. Heri wagojaye na kuzifikiria siku hizo 1335. Anasema heri wazigojaye siku hizo na kuzisikiliza. Heri wazigojao. Bwana atusaidie sana. Na sisi tutazigoja hizi siku, hatutabanduka. Yawezekana mawimbi yatakuwa mengi. Yawezekana wengi watarudi nyuma ambao tulianza nao, tuliwaamini kwamba tutafika. Yawezekana wengi watachoka, hatutawaangalia kwa tunaangalia agano. Wengi maandiko yanasema watajikwaa, wengi watasikiza, watajitenga na imani, watafata roho zidanganyazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Watasikiza roho za mashetani. Lakini hapa akamwambia usiyafunge maneno ya kitabu cha unabii huu. Huu unabii ni nani? Ulikuja kufunguliwa wakati upi? Nisikilize. Akamwambia Daniel uyafungue. Na hapana aliyetokea. Sikiliza kitabu cha Yohana sura ya 5. Ni nini? Ni nani alikuja? Yeye yule yule kuyafungua, kwa sababu alijua wakati umekaribia sasa. Watu wa Mungu tuamke. Kila mahala andiko lilipoeleza kwa habari ya kutabiri unabii, alikuja Yesu Kristo kuyaweka sawa yote aliyoyatabiri kupitia mitume wa Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya alikuja kuyaweka sawa kwa ajili ya sisi tusikae gizani, bali tutambue kila wakati kwamba ni wakati ni wa kufanya nini, huu wakati ni wa kufunga na kuomba, kwamba huu wakati ni wa kukaa katika mifumo ipi. Naomba fungue kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Bwana Yesu atusaidie sana. Ufunuo sura ya 5 mstari wake wa kwanza. Bwana Yesu anazungumza na Yohana, akamtokea katika kisiwa cha Patmo. Akamweleza Yohana aliyekuwa katika roho. Yohana alipiga vita vikubwa sana. Huyu shujaa alitoka akihubiri Injili. Amekamatwa kule, akapigwa, akatundikwa mahala, akakamatwa, akawekwa kwenye mafuta yaliyochemka kwa muda mrefu, akamweka mle kwa sababu aliwakera. Walihubiri Injili ya toba, waliambia watu watubu dhambi, wakasema hawa wanaeneza habari zao za utakatifu, hatuwataki. Yawezekana na wewe utakatifu ulio nao ndani yako kuna roho zinapigana nao, zinahakikisha kwamba usisimame. Ndio maana roho za kukuangusha kila siku zinakuja kuhakikisha usieneze habari za utakaso, usieneze habari za utakatifu, usieneze, usiwe mfano wa watu wengine kugeuka kama ulivyoweza, kwa sababu ziko nyakati nzuri zinakuja, kwa sababu kuna taji ambayo umeandaliwa, kwa sababu kuna mahali Bwana amekuandalia pazuri, ambapo anasema kwamba nalipo mimi na nyinyi muwepo, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba niamini na mimi. Akasema ya kwamba nimewapa mamlaka ndani yenu. Akasema ya kwamba ninawaambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hatalishinda tena. Kwa nini kanisa alilolijenga Kristo ndani yako limeshindikana? Yawezekana umejitenga kidogo, rudi kwenye msingi, jiunge na kanisa ambalo Yesu alilisemesha mpaka sasa liko kwenye msingi. Ukitoka nje kuna kanisa la Ibilisi ambalo msingi wake umevunjika, ambao msingi wake maandiko yanasema linafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga katikati ya mchanga nyumba yake, alipokuja mafuriko ile nyumba ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la adui au mipango ya shetani na uovu wake wote, kunako msingi unaokuja ambao kitu ninachozungumza, ile nyumba yake ni moto unakuja kuiangamiza na watu watateketea. Lakini akasema Petro, wewe ndio nakwambia juu ya mwamba wa kanisa hili la nyakati hizi nitajenga msingi, nitajenga kanisa juu ya mwamba huu. Kwa hiyo lazima na sisi tuungane na kanisa ambalo linatembea kwenye sauti ya Kristo mpaka leo. Hilo ndio kanisa Yesu Kristo analoliamini. Hilo kanisa ndilo analotenda nalo kazi katika nchi ya Tanzania. Hilo kanisa ndilo analotenda kazi nalo katika kanisa katika mabara Ulaya. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo kuna kanisa la Kristo ambalo mpaka leo linaendelea kutembea kwenye msingi, ndio analitumia kuendelea kutangaza uhamsho. Ukikukuta mahali hapana uhamsho, hapana msingi wa Kristo, sio msingi wa Bwana. Malango ya kuzimu yanaingia, anapita, anapitisha vitu vyao. Mkristo anatumiwa na shetani kwa mambo ya ajabu na wanaona kawaida. Hilo sio kanisa la Bwana. Hapana mwamba pale. Mwamba ni Kristo Yesu. Kwa hiyo lazima uungane na kanisa ambalo liko katika Kristo ya kweli, lipo katika Injili ya kweli. Juzi nikazungumza kwa habari ya roho. Ni roho gani ambayo inakulinda katika maisha yako? Ni baba gani wa kiroho uliye nayo? Kwa sababu ile roho inatembea na mtu. Tunaona Elia, ile roho iliyokuwa kwa Elia ilitembea na Elisha. Bwana asaidie sana. Ile roho iliyokuwa kwa Kristo ilitembea na wanafunzi wa Kristo. Mpaka leo na sisi ni wanafunzi wa Kristo, tabia tunaziiga. Kwa hiyo kama ni roho ya mpinga Kristo, ile roho ndiyo itakayotembea na wewe kwenye maisha yako. Nikasema kama yule nabii ana roho ya uongo, kama ni roho ya uzinzi ndani yake, na kanisa zima mtakuwa